Dan Mwene, Busia County. Subscribe hapo chini, Dan wa Busia, nipate support at least hata nifurahia kachai. Hii ni kwa watu wa Uber. Wewe kama Uber umepotea, tulia kama mtoto anataka kupewa uji wa wimbi. Wewe umepotea, unakuja kwangu, unaanza kupiga horn, unapiga horn kumaanisha umepotea. Instead utulie, unagonga ingine. Afadhali unishtue na horn ya M-Pesa kuliko horn ya gari. Unapata mwingine anakuulizia ati soja, hapa ndio 91 Lavington. Sijakuja kufunza mtu ni kusoma map. Nani alikuambia ununue gari? Ulienda mwenyewe ukanunua gari. Unajua baadhi ya watu drivers ya watu wa mataxi. Hii ni kwa watu wa taxi. Driver, umepotea na bado unaanza kupiga horn kwa geti yenye hujui. Nikitoka nje nadhani mtu ni kuna emergency. Afadhali unishtue na horn ya M-Pesa kuliko horn ya gari. Wewe mwenyewe umepotea. Instead utulie kama mtoto anangojea uji wa mwimbi. Unataka kusumbua watu hapa. Sikia, sijakuja Nairobi kuonyeshana ati ni nyumba namba ngapi namba ngapi. Ukiwa na simu utumia Google Map. Unasikia mwingine anakuambia ati imenileta hapa. Imekuleta hapo, nitafungua mlango na unajua German Shepherd iko hapo. Nitakutengeneza supu. Sikia. Mimi sijakuja hapa kufunza watu Google Map. Sijakuja hapa kufunza watu eti unafaa utumie hivi map. Unasikia mwingine anakuambia ati unajua map imenileta hapa ndani. Imekuleta hapa ndani na baada amekazana anapiga horn tena amekasirika, ana sura ngumu kama ngozi ya nyuma. Kuwa tulia uonyeshe. Utakuja na hiyo kelele yako na uingie ndani na unajua German Shepherd ililala njaa haikukula. Taxi drivers mmetuzoea. Discipline i apply. Ukikuja kwangu mambo ya kupiga horn taki. Hata mwenyewe kuna geti zenye zimeandikwa no horning. Wewe unajua sababu no horning inamaanisha nini ama ndio unajua kizungu? Wewe mwenyewe umeshindwa hata kutumia hiyo simu yako. Simu yako mwenyewe umeshindwa kutumia. Google Map huwezi soma. Unaambiwa nyumba 91. Alafu wewe unaenda 94. Unasema map imekuleta hapo. Ikiwa imekuleta hapo, ingia ndani. Na ukiingia ndani upatane na German Shepherd. Usinipeleke Central. Ujue tu imesha kutengeneza supu. Utulie uonyeshe vile ujue kutumia simu. Ndio maana wengi wenu mko na ile tunasema BL. Mlienda BL Driving School, yani Bora License Driving School. Hizo Bora License ndio zimejaa hapa. Hamjui kutumia Google Map. Kama unataka nikufunze Google Map, cheza kama wewe. Ukianza kuniambia, alafu wengine ukishawasaidia anakwambia bye. Nani amekwambia nasafiri? Sisafiri. Jaza pengo. Jaza pengo, SMS iingie kama huna cash. Sababu nimekusaidia mahali penye huko unajua. Msituzoee bwana. Unapiga honi, unaulizwa sura inakaa ngumu. Sura inakaa ngumu kama ngozi ya nyuma na roho chafu kama spring ya trailer. Alafu bado umekazana tu. Ati soja nakuuliza hapa alafu wewe nani alikwambia anakujanga hivi? Hata kanisa kutoa sadaka kidogo lazima pastor akasirike, na unakuja na formula kwa pastor pia. Sasa pale ukuja hapa kwa huduma lazima ukuje ukuwe umejua. Mimi sikununulia hiyo gari, ukienda kununua gari na hiyo simu yenye hujui kutumia Google Map hata imenileta hapa. Kwa hivyo kama imekuleta hapo, ikikuleta hapa na utulie, utasaidika. Google Map ikitengenezwa sikukua. Hizi ma apartment zikiandikwa namba sikukua. Na siwezi ingilia kazi ya kwanza kuchora tena namba upya. Google Map ukitaka resetting mpigia wao. Unaniambia ati map. Watu wa taxi mpunguze rudeness. Ukikuja mahali wacha kupiga horn. Umeambiwa no hooting. Wewe una hoot. Shule gani ulienda? Bora license. Mwachane na hizo vitu zenu. Mabora license mwachane na hizo tabia zenu za kuuliza uliza maswali. Mimi naulizwa ndani, niulizwe nje. Alafu nasikia mtu mwingine amekuja na force. Unakujia nani force? Kama ulinyimwa wewe ulinyimwa yako. Msianze kusumbua watu hapa. Msianze kusumbua watu hapa. Sikia. Mimi nikitoka huko nyumbani sio kuja kuambia ununue gari na ununue simu yenye huwezi tumia. Jipange, Nairobi na kujipanga. Mwanze kuzoea map zenu. Maskini hana haki. Kama umepotea umepatikana, soja atakusaidia. Ukuja na hizo mbio za Eliud Kipchoge, hapa hakuna uwanja. Uwanja ni mimi na wewe, tukabiliane. Kama kuna M-Pesa ni sawa. Alafu na hizi maswali zenu za balagha. Mtu wa Uber anakuja anakuuliza ati ametoka. Nani ametoka? Tulikuwa tumeagana naye atoke. Sikia. Mimi maswali siulizwangi maswali ya balagha ya kurudia rudia repetition. Kuna Kama una HCR, high reasoning capacity, please don't try. Hata afadhali utumie NRC kuniuliza maswali, normal reasoning capacity. Wewe kama umeambiwa nakuja, tulia hapo penye umeambiwa. Usikuje kunisumbua. Soja hapo kukusumbua. Mimi nisumbuliwe na mlango, hizi pata nafaa niweke grease. Alafu na wewe pia unakuja kuniuliza. Instead mimi niulize grease kwa wapi? Wewe unaniuliza ati ametoka. Na ametoka. Discipline kidogo. Watu wa Uber niko na nyinyi. Umepewa kitabu, jaza majina yako detail. Hiyo kitu inaweza kusaidia. Alafu wewe na kiburi yako unapewa kitabu, alafu unakataa kuandika, unaanza kuuliza maswali. Nani alikuambia kuna kujaza pengo hapa? Sikia. Kama uwezi andika, useme uandika, hata uwezi funguliwa. Umepewa huduma safi. Unaambiwa andika. Utaki kuandika. Unaingia. Wewe unataka nipigiwe kelele, alafu nikule kwako. Tusizoeane. Heshima kidogo. Mauba wengine mmezidi. Unaambiwa tu vizuri mwenyewe unasoma, ulienda shule ama ulienda Panpieri school. Umeenda shule umeambiwa do not park in front of this gate. Alafu wewe na hiyo kichwa yako kubwa kama watermelon unaenda kupark mbele ya gate. Na unajua mimi ni gate manager, security officer wa kudeal na gate. Unataka nigombeswe ndani ndio nifukuze nikuje kule kwako. Don't park in front of gate inamaanisha usifunge mlango, mwenyewe anatoka. Alafu nataka nipigiwe, unajua kuna wadosi wenye hawataki kuelewa kama umepark pale mbele. Usianze kusumbua, usikuje confuse environment please. Don't come to confuse my environment. Isoma. Si venye kwa mnatuona. Tunawasomea ramani zenu, tunawasomea Google, tunaonyesha mahali, alafu mnataka kutudharau hapa. Tusizoeane, discipline kidogo ya apply. Kiambiwa do not park inamaanisha usiweke gari hapo, acha kusumbua watu. Na mtu muo mung'ang'a ng'ang'a, sumbua hapa. Alafu ngine nikishaambia ukweli, mnaanza kusema eti soja, nitakuripoti kwa ofisi yako. Ofisi yako ndiyo alikutuma ukuje na gari hapa, ukuje uniripoti. Ati soja, wapi namba yako? Unataka ya simu ama ya kazi? Na ya kazi wewe ndio unaenda kuniapplyisha kazi ama unaenda kunirecruit mahali kwingine. Sikia, kama wewe ni kiburi, peleka kiburi kwa kaburi. Hapa tuzike heshima tunaweka kwa mfuko. Kama wewe yako unaweka kwa mfuko, mimi naitoa. Tabia ingine ndio hii imekithiri. Na hii mmetuumiza kama soja. Masoja wengi tunaumia kimoyomoyo kama aliyeachwa na bibi wakati sufuria imeiva ya ugali. Unaambiwa imeandikwa vizuri, don't exceed speed limit ni 5. Na hiyo na wewe mguu yako nono na nzito kama trail umekajaga mafuta unapita. Children are playing. Sasa unataka ugonge mtoto ndio mimi nishikwe. Nikishashika utanikamata. Na nikamata utanipeleka ndani. Na nipeleka ndani wewe utanitoa. Sikia. Afadhali discipline apply, respect all over. Kama wewe uko na kiherehere kama shoti ya kwanza, punguza. Ukiambiwa don't limit, don't limit. Sumbua hapa hata. Hujui limit ni? Alafu unakanyaga speed, unaenda speed mingi. Na amekwambia nataka hiyo speed yako. Speed rally huko mwenyewe uko na viti.
Anaongea ukweli.
Speed wachia Subaru. Fanya kazi yako. Alafu na ngere ngere na nataka kuona show yako. Watu wa Uber, respect. Kiambia speed limit ni speed limit. 5 ni 5. Sizidishe tena. Hiyo BL yako ati bora license driving school. Hiyo ndio lienda. Kianza kusumbua watu hapa. Respect. Discipline ya apply kidogo. Uber drivers na wa driver wote. Ikiwa we ni Uber driver ama we ni driver yeyote, kuna sehemu hufai kupaka. Mpaka mimi nikuje nikuambie upake. Hii shule ya driving school ulienda hii, haukuambiwa kuna mahali hufai kupaka. Unakuja kupaka mahali penye hata uoni hata gari, hata wheelbarrow uoni. Baiskeli mwenyewe nimehangisha huko huko ndani. Alafu unapeleka mabati yako pale unasimamisha hapo. Unataka ku create sasa scene nionekane sijui kufanya kazi. Najua kufanya kazi, unajua hii rungu niko nayo. Nikitumia kazi ni vile sheria tunaogopa. Tafadhali discipline ya apply kidogo, respect all over. Wacha kuwa na kiherehere kama shoti ya kwanza. Kwani ulikula njugu jana? Usitusumbue, usiletee stress. Wacha kuwa na stress kama jaji wa Mande akitoa hukumu. Hai, usinihukumu bwana. Tabia zingine za madriver, watu wa Uber sana sana na madriver wengine mnatutishia sana. Wewe umekuja hauna indication, umenyamaza, unaongea ndani na simu hizi madirisha umeweka juu, umepandisha juu. Mimi na Nashindwa, niko na wasiwasi. Umeniweka mimi nashindwa, kwani huyu mtu anataka nini? Umekuwa suspect. Bwana, suspect ni huko. Unajua mahali watu wanatakanga suspect, polisi huko. Mimi si DCI, ukikuja kuja nikuhudumie uende. Si mambo unakaa kwa gari. Mpaka hata mdoshi anashindwa, soja, who is this? Sasa who is this ndaanza nini? Kizungu yenyewe spelling sina. Nasema I know, I know, I know is. Usianze kutuletea pressure kwa mageti. Kama unajua pale unaenda, shughulika na mimi nitashughulika kufunga mlango ama nitajua mwenye ako nje. Ukikuja kuja na shughuli straight forward. Nairobi ni business, ni people on mission. Usiwe kama suit on hire. Kila mtu ako biashara. Mimi niko biashara yangu nilinde security, wewe uko kwa biashara yako ukuje ubebe customer. Si mambo ya kuja kunibeba maneno. Sinibebe ufala, tusizoeane. Tafadhali watu wa Uber, mtu wa gari yote, kama ulijua una own DL bora license, sijui ni shule gani hizo naenda. Nani alikuambia ati gate ni mali ya kupiga roundabout? Tutajua aje wewe kama we ni mwizi unapiga sa tutajuaje kama unapiga roundabout za ukweli? Gate si mahali ya kupigia roundabout. Gate si mahali pa kupigia ma roundabout. Unapigia ma roundabout, alafu unajua siku hizi mambo ya CCTV. Naulizwa na mdosi, who is turning the roundabout? Sasa mimi nashinda na kizungu nasema the is nataka nifukuzwe. Na unajua vile wadosi wengine wamebeba roho kwa mkono. Unataka akinifukuza nikuje nikule kwako. Ai, heshimu environment ya mtu. Watu wa Uber, heshimu environment ya mtu. Usikuje kupigia turning kwa gate ya mtu, usipige kupiga horn kwa gate ya mtu. Wewe hujui hizo horn unapiga. Wewe hujui hizo horn unapiga zinaamsha ule mtu amelala. Ehe. Mimi nimelala usingizi yangu kwa nyumba. Ikiwa nimekuja kazi, tafadhali usifanye wale waamuke wakuja niamkie bwana. Sitaki visirani ya kazi. Kila mtu anataka amani. Kama huna amani, endesha hiyo gari yake, enda piga ukuta, upeleke mechanic akule pesa pia. Ndio kisirani yako iishe. Hiyo situlete. Subscribe hapo chini, Dan wa Busia. Support yako muhimu. Ukini support tutaendelea. Content zinakuja kama mzigo.